Kotini Hezron alikuwa akielekea nyumbani akiwa mlevi alipotoka eneo la kujivinjari. Njiani alikutana na kundi la vijana ambao walimdhihaki kuwa ameambukizwa virusi vya corona. Mkuu wa polisi eneo la Msambweni Nehemia Bitoka amesema kuwa vijana hao walichukua fursa ya yeye kuwa mlevi na kumdhihaki kabla ya kumpa kichapo.
Accused him of being a carrier of the virus, the coronavirus. Sasa wakamweleza, umetoka hapa na hii usituambukize hii coronavirus. That was the motive that we have.
Mkuu huyo akisema kuwa ameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Amewataka wakazi kutohukumu mtu kuwa na virusi vya corona kwa kumwangalia.
Please, please, hakuna mtu anaweza jua mtu ako na corona na ile mwingine hana.
Huyu mtu alikuwa hana corona. Na kama mtu yuko na corona sipaka aende hospitali. Kwani yeye tulikuwa tumempima hapa na hakuna hospitali hapa karibu.
Wakati huo huo, idara ya afya katika kaunti ya Kwale imesema kuwa imetenga vituo katika hospitali 5 katika juhudi za kukabiliana na virusi vya corona. Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Dr. Juma Salim Mbete akisema kuwa vituo hivyo vitatumika kutenga wagonjwa.
Jana ilikuwa ni hapa Msambweni County Referral Hospital, Kwale Sub County Hospital, Kinango Sub County Hospital, Lunga Lunga Sub County Hospital, lakini kufikia leo tume include pia Samburu Sub County Hospital.
Pia wahudumu wa afya pamoja na wafanyikazi wengine wa hospitali wanapokea mafunzo ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona, akisisitiza wananchi dhidi ya kutoa taarifa potovu za kuzua wasiwasi miongoni mwa wananchi.
Panapokuwa na tatizo lolote, piga namba kwa ile simu, piga simu kwa ile namba, alafu utafuatwa nyumbani tuweze kukuhudumia kutoka hapo nyumbani.
Wito ukitolewa kwa wananchi kutomhukumu mtu kwa kumwangalia kujua iwapo ana virusi vya corona. Asha Bekidusa,